Mambo vipi mdau wa Fazoh Media Television? What's good? Karibu tena katika Fazoh Media Television. Tunaendelea kuhabarisha kwa habari mbalimbali zinazoendelea kujiri duniani, Tanzania, nyumbani kwa ujumla. E bwana, katika mitandao ya kijamii hivi kati kumekuwa na habari kuhusiana na aliyekuwa mchezaji wa mchezo wa kikapu Kobe Bryant aliyefariki hivi karibuni kwa ajali ya ndege helikopta yake binafsi alipokuwa akielekea katika chuo cha mazoezi cha Mamba Entertainment. Hiyo habari imeweza kuwagusa watu wengi na imekuwa ni habari ya kuhuzunisha, kwani katika helikopta hiyo binafsi alikuwepo na binti yake mwenye umri wa miaka 11. Kobe Bryant alikuwa ni mchezaji mashuhuri na mtu maarufu sana, ameweza kupoteza maisha katika ajali hiyo, ambapo baada ya ndege hiyo kupata ajali iliwaka moto na kuanguka. Hivyo imesikitisha watu wengi, kwa sababu pia hata Kobe Bryant hataweza kuagwa kwa heshima na vitu vingine havitaweza kutokea kutokana na mwili wake kupotelea katika ajali ile, yani inamaanisha aliweza kuungua kabisa na kuteketea. Hivyo watakachotumia pale ni majivu, kitu ambacho kimewagusa watu wengi na wameumia. Wasanii wengi, ma celebrities wameposti katika mitandao ya kijamii kuonyesha ni jinsi gani wameguswa na tukio hilo la msiba wa mchezaji huyo nguli wa mpira wa kikapu alikuwa akichezea timu ya basket ya Lakers inayoshiriki huko nchini Marekani. Kobe Bryant amekuwa ni kati ya watu ambao wamekuwa wakiinspire watu wengi kuingia katika mafanikio na amekuwa ni kati ya wachezaji waliofanikiwa sana kupitia mchezo wa basketball, ambapo pia amekuwa ni mtu mmoja wapo ambaye amekuwa akichangia mafanikio mengi katika jamii na kurudisha fadhila katika society kupitia na kile alichokifanya. Kobe Bryant alikuwa ni mchezaji mwenye umri wa miaka takribani 41 na amekuwa na mke wake pamoja na baadhi ya watoto kama takribani watatu. Kobe Bryant amehuzunisha wengi kutokana na msiba huo kuja ghafla sana alipokuwa akienda katika mazoezi katika chuo cha Mambas kwa ajili ya mazoezi ya mpira huu wa basketball, ndipo ilitokea ajali hiyo ambapo ilipelekea kupoteza maisha kwake pamoja na binti yake huyo. RIP Kobe Bryant. Sisi kama Fazoh Online Media pamoja na wadau wengine tumeweza kutoa lambilambi zetu za pole kwa hilo tukio la kifo cha Kobe Bryant. Hii ni Fazoh Media Television, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment. Lekotea Balenson Naivasha sign out.